Kuzungumza na Mungu.
Alright, msikilizaji, ni none other than SEWEZ KENYA. Jamani, anatuambia zungumza na Mungu. Mimi nimesikia ukitaka nafasi, nikadhani jamaa toka Uganda. Bro, unatoka Uganda ama toka Kenya bana?
Mi natoka Kenya buda.
Lakini sauti mzito, unitaka muda eh. Unanikumbusha kuna msanii alikuwa anajulikana kama Chameleone.
Eh,
Alikuwa na hiyo sauti mzito kama hiyo.
yeah.
Zungumza na Mungu, nimeona umeshirikisha Great J.
Yeah, Great Jane ndio anatoka UG.
Ni mtu kutoka Uganda pale.
Yeah man.
Alafu kuna mwanadada umekuja naye ndani ya studio, anasemaga ladies first.
Ladies first.
Ningetaka ajiintroduce pale, unaitwa nani mrembo?
Naitwa Makiu ama Makiu Reads.
Makiu. Hey, jina ngumu sana.
Sio ngumu vile.
Ina maana gani hiyo jina?
Makiu inatoka from the word immaculate, so it's just a short name from immaculate.
Short name.
Yeah.
Wow, Immaculate.
Yes.
Nakwambia tuko na Immaculate na tuko na msanii Swaz.
Not Suez, Sewez Kenya.
Sawez. Mimi naisomanga Swaz. Karibu niseme Swaz niga.
Yeah. Ni Sewez Kenya buda.
Maana yake ni gani? Eh?
Sewez Kenya, unajua watu wajiamini ati Sewez is my real name.
Sawez. Na by the way inanilemeanga, mimi nisemanga Swaz.
Yeah, Sewez is my real.
Kwa hivyo ni Sewez.
Sewez.
Karibu niseme Swaz niga. And talk about Sewez, ina maana gani ama ulijipata tu umeitwa na familia?
Okay, Sewez Masangu ndiye alianza kuniita Sewez.
Mm.
Ni jina yenye imetoka nikiwa mdogo sana.
Mm.
Yeah man.
Ukiwa mtoto mdogo wa miaka ngapi hivi?
Yeah. Siwezi jua cause ni jina nimepata kama naitwa hivyo Sewez, Sewez.
Na je, ushauliza maana yake?
Bado sijaimuuliza maana yake. Lakini wacha nikirudi home nitaenda kuuliza kwanza.
Jamani, unatibaba sana. Asema ajaiuliza maana ya jina yake. Mimi kama mimi lazima niulize maana ya jina yangu ili nijue ina maana gani. Tukizungumzia usanii ulianza mwaka gani? Ukafikiria mara ya kwanza kujitambua. Kabla uingie studio kuna ile kujitambua ya kujiamini, sasa mimi ni mwimbaji, mimi si mcheza kandanda, mimi si kadenge ama Oliech, mimi ni mwanamuziki. Ulijitambua mwaka gani?
Okay, naweza sema mziki nilianza kitu 2014.
Mm. Mm.
Hapo nikiwa shule, kuna mwalimu wetu mmoja ndiye alinidiscover ati huyu kijana ako na talanta.
Mm. Mm.
Na naweza mpiga sana Donald Otieno ndiye alinidiscover nikiwa high school.
Mm. Yeah.
Akaniambia, bro, fanya hii, achana na soka.
Mm.
Cause nilikuwa najigamba sana ati mimi nacheza soka na hakuna pali hiyo soka ilikuwa inanipeleka sana.
Mm.
Saa hapo kidogo kidogo ndio nikaanza kupractice kidogo kidogo, ikifika around 2018, 2018, 2017 ndio nikaingia studio.
Mm. Ukarecord 2017, 2018.
And yeah.
Alafu mara ya kwanza kuingia studio 2017. Changamoto ya kwanza. Manake unajua katika usanii, mi nakumbuka pia nimefai fanya wimbo, kuingia studio nikapoteza mistari zote. Nilikuwa naimba mbele ya watu vizuri. Wacha niingie studio nione producer ameniangalia hivi, nikutetemeka uoga nikapoteza lines. Wewe challenge ya kwanza ushaandika wimbo, umeingia studio, ilikuwa gani?
Okay, challenges yenye naweza sema ni wakati niliingia studio, my first recording nilifukuzwa studio.
Mm. Mm.
Hiyo nilienda kurecord huku side za Ruiru. Huyo jamaa, hiyo studio ilikuwa inajiita Baby Records.
Mm. Yes.
Nilifukuzwa kwa studio, nikarudi.
Kwa nini ukafukuza bana? Ulienda vita ama ulienda kupiga producer nini?
Bro,
Mbona producer kufukuze ba?
si kupiga producer buda.
Ah.
Unaenda mstari inakataa.
Na unataka tu kufanya.
Ushaingia kwa booth, mstari imepotea zote.
Mm.
Saa producer alinituma, aliniambia niende ni practice kwanza ndio nirudi studio.
Mm.
Yeah man.
Yeah. Alafu tukizungumzia pia usanii wako, mara ya kwanza umeingia, producer amekufukuza au ku give up kusema ah, hii kitu ni ngumu bana. Nilidhani nitaingia tu nifanye hivi na ikakuwa different venye ulikuwa umepangia. Je, au ku give up ama ilifanyika vipi mpaka tena ukaamua tena kurudi tena na tena mpaka ukafanya wimbo yako?
Bro, unajua kaa kitu ishaingia kwa damu, huwezi achilia hivyo iende.
Mm. Yeah.
Yeah. Saa nilirudi tu kwa au nika practice kiasi kiasi tena kurudi huko. At least tulichukua long time kurekodi hiyo song sana.
Mm. Mm.
Hiyo song yangu ya kwanza.
Yeah.
Of which pia haikutoka vizuri.
Mm.
Yeah.
Na maana gani haikutoka vizuri? Ni producer ama ni wewe haukufanya kazi yako?
Nikaa vocals zangu hazikuwa zimeiva vile.
Kwa hivyo vocals, kazi ilikuwa kwako, producer alikuwa sawa.
Producer pia alikuwa sawa, lakini kikwangu ndio sikuwa nimenini.
Umekuwa uko sawa.
Sikuwa niko sawa.
Alafu wacha tuzungumzie, manake umetuletea pia mgeni msanii.
Yeah.
Mlipatana vipi mpaka mkafanya kazi pamoja, na pia amefanya kazi kama ngapi hivi? Tutakuwa tunacheza pia baadaye baadaye.
Sijui kaa hiyo atajibu ama
Venye mlipatana, mlipatanaje na huyu msanii?
Okay, kuna chali fulani anajiita City Clock. Okay, amekuwa akichange jina.
Wa, hiyo ni jina City Clock.
Alikuwa anajiita
Kwa hivyo tukienda town pale kuna jamaa.
Okay, initially nikimjua alikuwa anajiita msanii ama Chao Mkristo.
Yeah.
But then aka rebrand akajiita Lex, but currently anajiita City Clerk. So big up to City Clerk by the way.
Yeah.
Yeye ndo like tulipatana akani introduce kwa crew ya kina Sewes.
Yeah.
Walikuwa wanajiita Wakristo by then. So tulipatana tu like ile coincidentally. Then we exchanged contacts cause conversation ilikuwa imeflow poa, and then from there tukaanza kuongea. So alikuwa artist, alikuwa ashanielezea ni artist.
Yeah.
So from that kuna siku akaniambia alikuwa na need a vocalist.
Yes.
Yes. So nikamuuliza ni ngoma gani ama ni genre gani anafanya. Akani explainia, and since I was and I'm still passionate about music, kasema let me just give it a try nione how it goes. So ndio nikaenda nikawaekea vocals kwa hiyo ngoma inajiita Niweke Mbele,
Kwa hivyo ulikuwa backup artist.
tuseme hivyo.
Hapo YouTube walikuwa wanajitaji
Najiita Marquereeds,
Mercury's M.
Marque,
Ehe. Ehe.
then uta space, then uandike
Ehe. Ehe.
REEDS.
Aha, tutakuwa tunacheza hiyo ngoma yake baadaye ili tusikie kama vocals zinaweza ama ziwezi. Unajua kuna wasanii na musanii. And talking about bro, lao mkafanya, amesema mkapatana mkaconnect pale akikufanyia vocal, chemistry iliblendaje mpaka unajua kuna wale wasanii mnafanyaga kazi moja, alafu kila mtu anatembeza kiatu, ampatanangi tena. Mliblendaje mpaka ikapata chemistry inapatikana mpaka at least sasa leo pia umemleta ndani ya studio?
Okay, Makiu kufanya naye ngoma ni poa, like ni vocal zake iko sawa, alafu ni dem pia mwenye ni straightforward sana. Unaget?
Ah, unasema ni mtu akisema atasema anafanya.
Akisema atafanya atafanya, si mtu mwenye unamwambia hiyo date tunafaa tufanye hii kitu fulani anakuitikia, alafu ikifika hiyo date pia atokei.
Atokei. Hebu kwanza tusikize one of our songs ili tu confirm kama ni yeye ako ndani ya studio. Kuna wimbo inasema nakupenda. Lakini kabla niicheze, nataka tuimbie bila beat, bila anything. Unajua mara mingi wasanii wanafika studio, producer anafinya sauti, anaweka outro tune. Unadhani vocal ni tamu. Hebu tuimbie wimbo inaitwa Nakupenda, alafu tutakuwa tunaicheza.
Sawa sawa. Wajua nakupenda, lakini wanitesa, wasema bila pesa huwezi kunipenda. Najua wanilenga baby, wasema nimechapa na hata sina chapa, ndio maana we wahepa, naweza kukulinda baby. I will show you true love. I love you till I die.
Sikiza hii wimbo, sauti tamu sana. Twende kazi. Share link yenye iko sahi. Kuna link mpya imeamka sahi kwa Facebook. Share hiyo link.
Kila asubuhi ninaomba Maulana kuwa sina mali. Give me a chance and I'll always be there for you boy. Yeah. Wajua nakupenda,